Katika vitongoji duni. Hii inafuatia mtanange wa Jumapili wa Kenya dhidi ya Kongo katika kinyang'anyiro kinachoendelea cha CHAN ambapo mashabiki wengi walifungiwa nje kwa kukosa tiketi. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama cha wafanyabiashara wa baa, hoteli na wafanyabiashara wa vileo Boniface Gachoka alisema hatua hiyo inalenga kukuza ujumuishaji na kuhakikisha Wakenya wengi wanaunga mkono timu ya taifa katika mechi zijazo bila kuachwa nyuma.
We had a capacity of between 15,000 members who were not able. That is 15,000, a capacity that was empty for 15,000. And that is exactly what we are looking for when we are talking about calling on members of the public and people of goodwill and our football fans plus corporates to come together and buy more tickets for the subsequent matches. I think we have seen, for example, the game between Kenya and Angola, it's still not full. Those are the tickets that we want to buy for the members of the public who are unable.
Washikadau katika sekta ya elimu wamehimiza